Sasa ule mtazamo wa kuja kanisani kupata vitu au kutoa ili ukaweze kupokea, I pray we go above that.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio tunaleta hili somo la uchumi wa mbingu. When we align ourselves in a proper manner, we won't need to give to receive. We will give as our obligation as citizens of the kingdom of God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kanisani watu wamebakia kwenye ombeni na mtafanya nini?
Mtapewa.
Mtapewa. Na kitu unachokiomba kiko sakafuni. Pastor Ele, nisaidie na maji. Tena nikapewa chupa.
Nipatie.
Kaa tu. Ah, iko hapa. Ah, sawa. Nilikuwa nataka yale. Kama Daudi alisema anataka maji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa najaribu tu kusema ya kwamba mambo tunayoyaomba ni kama hii chupa ya maji. Yako sakafuni. The things we ask are on the surface. But the things you seek are hidden. People seek for gold. Haipatikani sakafuni. Si Bwana atupitishe tuondoke kwenye, tuhame katika hii ngazi ya kuomba tu, tuingie katika kutafuta.
Mm. Amen.
Maana Mathayo 6:33 inasema tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake.
Amen.
Seek ye the kingdom of God first, first, first. I'm talking the first fruits.
Mm.
Seek ye first.
Amen.
Tuko salama baba.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Bwana akinipa nafasi nitakuja kuzungumzia hata maombi.
Amen.
Na maombi ya spiritual warfare tunayapata sana wapi? Waefeso
6
6:12.
6:12. Hebu twende hapo. Japo munisaidie nisikae hapo. Kifungu cha kwanza kinasemaje? Yule amepata. Waefeso 6:1. Mmesema 6:12. Aha.
Waefeso 6, Ephesians 6:10, it says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right."
Aha. Alafu
Nimesema 6:1.
yes, 6:1.
12.
6:2, it says, "Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise,
Malizia 3.
so that it may go well with you and that you may enjoy long life on the earth."
Alafu ile waliyosema ni ngapi ile?
12.
12 inasemaje?
12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Basi waje nikatizie hapo, lakini utaisoma hiyo, soma tu yote kwa wakati wako mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaona, kabla hatujatambulishwa katika hiyo tunakimbilia. Ni kama vile mtu anapotaja mhubiri anapotaja Malaki, watu wanakimbilia Malaki
10.
3:10. Sasa hawajui Malaki 1 inazungumzia kama mimi ni baba, je, heshima yangu iko wapi? The tithe is about honoring a father. It's not about just 10%.
Yeah. Amen.
I want us to go beyond the calculator.
Oh yes. Amen.
Tulikuwa na mhubiri hapa alikuwa anasema tumana haraka ni ya 3 na 10. Si mnajua ilitoka hapa? Malaki 3:10. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa najaribu kusema nini kwenye hiyo Efeso? Unaona, kabla hajatambulisha chochote pale, anasema muwatii wazazi wenu katika nani?
Bwana.
Bwana. Hata kama ile sheria ya tii baba na mama haijafika ile ahadi iliyo sheria iliyo na ahadi ndani yake inatangulia kwa kusema muwatii wazazi wenu katika nani? Watu huoni hiyo, hatujawahi kuiona. Na hiyo ya Efeso sio ya vita. It's not about spiritual warfare. Inasema vaeni silaha zote za nani? Za Mungu. Na mkisha kuzivaa mfanye nini? Msimame.